Basi niwakaribisheni katika somo la asubuhi. Ni somo ambalo litakwenda kutuimarisha katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawakaribisha katika somo hili la asubuhi. Ni somo ambalo litakwenda kutusafirisha vema katika uzima wa milele. Kwa sababu gani nimesema mambo kama hayo? Ni kwa sababu watu wa Mungu wanapokutana katika ibada za namna hii, kuna wengine wanakutana wakiwa hawajui ya kwamba wamekutana ili waende mbinguni, lakini sisi kwa sababu tunajua kila ambacho tumekuja kukifanya, ndiyo maana nimesema somo hili litatufanya kuendelea kuamini ya kwamba tunaenda mbinguni. Sasa wote niwakaribishe katika somo hili ili tuende kutembea wote pamoja, lakini pia nipende kuwasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi katika asubuhi ya leo tutakuwa na somo ambalo litakuwa na mada inayosema kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la nani?
La Mungu.
Kanisa la Mungu. Kwa nini nimesema kanisa la Mungu? Leo katika dunia hii kumeibuka madhehebu ambayo hata ukisema uyatafuta katika maandiko matakatifu hutaona. Na kwa sababu hiyo tuna haja na tuna kila sababu ya kuweza kujifunza somo hili linalohusu kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Mungu lazima tulitazame na tulione kwamba kanisa la Mungu ni lipi. Kwa hiyo tunapokwenda katika utangulizi, niombe msomaji wangu unifuatilie.
Naam.
Tuwe pamoja. Tutakuwa na mafungu mengi kidogo, lakini Bwana atajalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafungu ni mengi na ni mengi. Kwa hiyo wanaoandika niwakaribishe waandike mada kanisa la Mungu. Na kwa kuwa tumekuwa katika mfululizo wa mahubiri, tumejifunza maana ya kutoka ndani ya nini?
Ya kanisa.
Tumejifunza ya kwamba kukaa ndani ya kanisa ni kwa namna gani. Tukaona ni kuacha mafundisho ya Biblia, ni kuacha mafundisho ya Biblia. Huko ndiko kunakopelekea mtu kutokuwa ndani ya kanisa. Na tukaona watu wengi wamekuwa katika majengo ambayo kwa majengo hayo wamekuwa wakileta vitisho kwa watu wa Mungu ya kwamba hao watu wameliacha kanisa la Mungu. Sasa leo nataka tupitie somo hili tuweze kuelewa kanisa la Mungu ni lipi, ambalo kwalo hilo watu wa Mungu wanapojitenga kwa hilo wanaonekana kuwa na hatia. Sasa msomaji,
Naam.
nisaidie kitabu cha Yeremia.
Kitabu cha Yeremia.
Kabla ya Yeremia nisomee Isaya ili twende pamoja. Isaya 58 fungu lile la 12.
Isaya 58 na lile fungu la 12. Neno la Mungu linasema,
Twende.
na watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa,
Watu wako watapajenga mahala palipo namna gani?
Ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi.
Kwa hiyo huyo ni nabii Yeremia, nabii wa Mungu, anaeleza ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema watu wake watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Sasa kumbe kuna watu wa Mungu ambao wanapaswa kutengeneza mahala palipo ukiwa, na wakaenda mbali wakafika mahala pa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza na kuinua misingi ya vizazi vingi. Kwa hiyo kabla ya yote, kumbe kuna watu wa Mungu ambao kwa hao kanisa la Mungu linaweza Likafahamika kwa walimwengu. Sasa msomaji, maliza fungu halijaisha.
Na anaendelea kusema, na mwenye kurejeza njia za kukalia, Za kukalia.
Njia za kufanyaje? Limeisha fungu?
Endelea la 13.
Limeshaisha. Bwana kubariki.
Amina.
Kwa hiyo tumesimama hapa tujifunze kanisa la Mungu. Kwa sababu hiyo, kumbe toka enzi zile Mungu alijua kuna njia ambazo alikuwa ameziweka ili ziweze kukaliwa na watu. Sasa kwa sababu watu wa Mungu wamekengeuka, ndio maana leo utakuta mtu mmoja anasimama anasema, nataka nianzishe kanisa, alafu ninapokwisha kuanzisha kanisa nitaandika maandishi hapo, nikisha kuiandika maandishi alafu taandika The Church of God, si ndio? Sasa katika The Church of God watu wakisoma Kiingereza hicho wanaogopa kwamba hilo ndilo kanisa la Mungu, wanaogopa. Unajua kuna kuogopa unaposikia Kiingereza. Sasa leo tunajifunza kanisa la Mungu, na kwa sababu hiyo tunapaswa kuuliza njia ya zamani. Yeremia 6:16.
Kitabu cha nabii Yeremia
6:16.
6:16. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, Simameni katika njia kuu,
Anasemaje? Simameni katika njia kuu,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Tunauliza na tuone, tunauliza mapito ya zamani walipitaje? Kanisa la Mungu lilipitaje? Si ndio?
Ndio.
Sasa kitabu cha Isaya 34.
Kitabu cha Isaya 34
16.
Na lile fungu lake la 16. Neno la Mungu linasema, Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Linasemaje? Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu tunaenda kuitafuta katika nini?
Neno anasema kitabu cha Mungu.
Katika Kwa hiyo kanisa la Mungu tunakwenda kuitafuta katika maandiko, si katika majengo. Kanisa la Mungu tunakwenda kulitafuta katika maandiko kwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tutaenda kusoma, tutaona kanisa la Mungu ni lipi kwa mujibu wa maandiko. Na fungu limesema tafuteni katika nini?
Kitabu cha Bwana mkasome.
Tukafanyaje?
Mkasome.
Sasa kitabu cha Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri
20 na fungu lile la 7, sura ya 7 fungu la 27.
27.
Fungu, sura ya 7 27. Twende hiyo msomaji.
7.
Mhubiri 7:27, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, tazama, asema mhubiri, Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili.
Tazama, anayesema ni nani? Alafu Kwa hiyo mhubiri anasema ameyaona haya kwa kulinganisha hili hili ili kufanyaje?
na hili na hili, Ili kuitafuta jumla.
Kwa hiyo tunaendelea kupewa ushauri ya kwamba ili uweze kuelewa nini maana ya kanisa la Mungu lazima utafute katika Biblia kwa kulinganisha hili na hili, sio?
Ndio.
Wakati mwingine kwenye kitabu cha Isaya ile 28, si ndio?
Ndio.
Tuisome sasa hapo alafu nihame.
Isaya 28.
28 fungu lile la 10.
28 fungu la 10, kitabu cha Isaya.
Alafu tupige hatua kwenda kulitafuta kanisa la Mungu, maana leo watu wa Mungu wanaendelea kupotezwa na majengo. Twende hiyo.
Kitabu cha nabii Isaya sura 28 na ile fungu la 10, neno la Mungu nasema, Kwa maana ni amri juu ya amri,
Anasemaje? Amri juu ya amri,
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
amri juu ya amri, na kanuni juu ya kanuni. Twende.
Kanuni juu ya kanuni, Huku kidogo na huku kidogo.
Endelea tu. Sasa kumbe Mungu anatoa maelekezo huku kidogo na huku Sasa si ndio?
kidogo. Ndio.
Sasa tuone kanisa la Mungu, kitabu cha Wakorinto. Tuone kwanza ni wapi tutakapofika. Wakorinto wa kwanza fungu lile la kwanza na la pili, fungu la pili, anza fungu la pili alafu tupige hatua. Soma hiyo.
Kitabu cha waraka wa Paulo, kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, Sura ya kwanza mstari wa pili.
Twende, anasemaje?
La Mungu linasema, Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Inasemaje? Sasa Paulo Anazungumzia kanisa lililoko Korinto.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Kumbe kanisa lililokuwa Korinto ni la wale waliofanyaje?
Waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo kumbe kanisa ni wale. Sasa ukisema wale sio wanyama, sawa?
Ndio.
Ukisema wale umezungumzia watu waliotakaswa.
Ndio.
Maana hata hivyo Yesu Kristo alikuja kuwatakasa watu, si ndio?
Ndio.
Sasa tumeona kanisa la Mungu ni wale waliofanyaje? Labda maana kwa sababu watu hawajui kwamba wanaotakaswa ni watu, wanaweza wakapinga.
Waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Nisaidie Yohana 17:17.
Kitabu cha Injili ya Yohana,
Ili tuweze kuona wale waliotakaswa, wale waliotakaswa ni watu gani, tuone ni nini. Hebu soma hiyo
Injili ya Yohana 17 na ile mstari wa 17, neno la Mungu nasema, watakase kwa ile kweli,
17:17. Nasemaje? Watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hiyo kumbe anazungumzia watu eti.
Ndiyo,
Kwa hiyo watu ndio wanaotakaswa na nini?
na neno
Na neno ambalo linaweza kuleta uzima wa milele ndani ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu ni wale waliotakaswa, walioitwa wawe watakatifu. Na akaenda mbele zaidi akasema hivi, na hata kama kuna wengine ambao wako mahala kokote wakifanya ibada za kulifuata neno la Mungu kama linavyosema kwamba hao wanaweza wakaitwa kanisa la Mungu. Kwa hiyo tumeona kanisa la Mungu ni wale watu waliotakaswa Kwa hiyo sasa nipende kuwatia moyo kanisa la Mungu kwamba sisi ni kanisa.
ndiyo katika Kristo Yesu.
Sasa tutaenda kuona kanisa, tumeona ni wale, sio?
Ndiyo.
Sasa nisaidie kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo,
Tuone kanisa hilo ambalo ni la wale. Mathayo 16:16.
kitabu cha Injili ya Mathayo 16 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Simoni Petro akajibu akasema,
Inasemaje? Sasa kuna habari ama kuna maswali ama kuna swali Yesu alikuwa ameuliza kwa wanafunzi wake ili apate kujua watu wanavyomsema yeye kuwa ni mtu wa namna gani. Sasa akafika mpaka kwa Petro anamuuliza sasa. Baada ya kuwa amemuuliza, Petro anajibu, anasemaje?
anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Twende.
Mstari wa 17, Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Anasemaje? Anasemaje? Alafu
Mstari wa 18, nami nakuambia
anasemaje? Nami ninakuambia wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu linajengwa na nani?
na Kristo.
Na Yesu eti.
Ndiyo.
Barikiwa. Kwa hiyo kumbe tunakwenda kuona ya kwamba kanisa la Mungu huwa linajengwa ama lilianzishwa na Kristo mwenyewe. Mtumishi wa Mungu katika mikutano yetu alizungumzia hekalu ambalo lilijengwa na Musa, na akawa ametupatia mafungu kadha wa kadha. Tukasoma kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8, na tukaendelea kujifunza, tukaona kwamba kuna mahali ambapo ilifika watu wa Mungu wakawa wanakwenda kufanya ibada zao katika hekalu lile. Lakini pia wakati Yesu anakuja duniani alikuta wakiendelea kufanya ibada katika lile hekalu ambalo walikuwa wamejengewa na Sulemani. Lakini tukaenda mbele tukaona baada ya hapo wale watu wakawa hawaelewi kile ambacho Yesu ameleta kwao, wakawa wamefanyaje? Wakawa wamepuuza ujumbe ambao Yesu amewapelekea. Hivyo Yesu akawa ametamka neno moja tu ya kwamba angalieni, nyumba yenu itaachwa ukiwa. Sasa baada ya kuwa Yesu amesema maneno kama hayo, ndipo tunaona Yesu anachagua wanafunzi 12, na kwa kuwachagua hao Tukaona ya kwamba anakwenda kuanzisha kanisa, na tukaona kanisa ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa ni watu. Kumbe kanisa ni wale watu ambao Yesu aliwachagua akawasimika.
Ndiyo.
Sasa aliwajengaje? Unajua lazima tuwe tunaelewa kwamba hao watu walienda wakasimikwa, au walienda huyu Yesu akachimba msingi akawasimika wawe mawe, au walijengwaje? Hebu nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu lituambie linasemaje?
jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu,
na lile kundi lote nalo,
kwamba Paulo anatoa maelekezo kwa watumishi wa Mungu wa kipindi hicho kwamba wanapaswa wajitunze nafsi zao, alafu walitunze na kundi lile.
ndiyo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
Twende. Sasa Paulo anasema wanapokuwa wameshakwisha kujitunza nafsi zao, pia wana jukumu ya kulilisha nini?
Kanisa la Mungu.
Sasa leo kuna majengo mengi duniani, sawa?
Ndiyo.
Na jana tuliona ya kwamba kanisa la Mungu linakula kwa neno la nani?
La Mungu.
Na tukaona pia kuna watu ambao wameanzisha dini za uongo, wanawalisha nini?
Neno.
Wanawalisha neno la uongo. Na ndio maana tukaona ya kwamba wale wanaolishwa neno la Mungu huwa wanachinjwa.
Ndiyo.
Yale maandiko matakatifu yanawaua kwa sababu wanakuwa wamelishwa kitu ambacho sio chenyewe, wamelishwa sumu. Ndio maana tukaona pia kwamba ndio maana unaposimama mtu kumhubiria injili ya kweli hasikii kwa sababu amekufa kiroho.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kumbe kanisa la Mungu wanakula. Wanafanyaje?
Wanakula neno la Mungu.
Wanakula nini? La Mungu eti.
Ndiyo.
Sasa wanakulaje? Sasa unajua lazima tuwe tunajiuliza wanakula neno la Mungu eti kwa kujifunza eti.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nisaidie kitabu cha Yohana 6. Uone watu Yohana 6 6 anza 26.
Kitabu cha Yohana,
Uone, unajua hata kipindi cha Yesu watu walipenda kula. Tena walikuwa wanakula vyakula vya hapa duniani ambavyo watu kivile unaweza kufa muda wowote. Uone hata leo watu wa Mungu kwenye chakula hawabanduki, kwenye mikate hawaachi. Sasa soma hiyo msomaji, alafu
kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 26.
6 26 26 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni,
Yesu akawajibuje? Akasemaje? Sasa amini amini nawaambieni,
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
sio kwa sababu mliona ishara.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kwa hiyo walikula mikate wakashiba. Twende.
Mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Anasemaje? Sasa Yesu anawashauri wasikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele.
bali chakula kidumucho. Kwa hiyo chakula, kuna chakula ambacho kinaharibika na chakula ambacho kinadumu hata uzima nini, ambacho nani atawapatia?
Wa milele.
Hebu maliza.
Neno la Mungu linasema, ambacho mwana wa Adamu atawapatia,
Ambacho mwana wa Adamu atawapatia.
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Kwa hiyo kumbe kuna chakula ambacho kanisa la Mungu linapaswa kulishwa, na linalishwa na nani? Linalishwa na Yesu Kristo, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo kumbe kuna kanisa la Mungu duniani ambalo linalishwa na Kristo, na kwa sababu hiyo ndiyo maana kanisa linapokuwa likilishwa unalikuta lina afya. Maana mtu anayekula chakula bora lazima utamkuta ana afya, anaweza akafanya jambo lolote kwa wakati wote, maana ana afya ya kutosha.
Ndiyo.
Sasa kwa kweli kuna haja ya watu wa Mungu kuwafundisha maana ya kanisa. Sisi tulioko hapa wanaweza kusema hao sio kanisa, si ndio?
Ndiyo.
Lakini ngoja niseme kitu kutoka katika andiko takatifu, maana tumesoma, tumejifunza tusome katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Mathayo 18:20, Tuone kanisa. Kanisa hilo ambalo tumeona ni wale walioitwa. Tuone kanisa linaanza na watu wangapi, alafu tuone cha kufanya. Soma hiyo.
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 20.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Neno la Mungu linasemaje? Hapa tuko wangapi? Tuko watatu.
Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe tuko zaidi ya watatu. Kumbe ni kanisa la nani?
La Mungu.
Ni kanisa la nani?
La Mungu.
Si tunazidi hata watatu.
Ndio.
Kwa hiyo amesema wanapoanzia wawili watatu wamekusanyika. Hilo ni kanisa la nani?
La Mungu.
Sasa mitume walikuwa watu wangapi?
12.
Walikuwa 12. Lakini pia nisomee uone kanisa la Mungu. Nisomee kitabu cha Mathayo 28 fungu lile la 16.
28 na lile fungu la 6.
Tumeona 28:16, anza hiyo.
Ni Injili ya Mathayo 28:16. Neno la Mungu nasema, na wale wanafunzi 11, 11.
Anasemaje? Kumbe walikuwa kumi na ngapi? Kumbe kanisa toka Yesu alipokufa msalabani, maana Yuda Iskariota alijinyonga, sawa?
Ndiyo.
Walikuwa kanisa ambayo Yesu ameanzisha watu kumi na ngapi?
12.
Alipokufa alibaki kumi na ngapi?
11.
Aha, kumbe kanisa la Kristo, sawa, walikuwa watu 11 aliowachagua aanzishe kanisa hapo, ila walikuwa 12, mmoja akawa akakengeuka, wakabaki kanisa la watu kumi na ngapi?
11.
Hapa sasa na sisi hapa sisi tunafika 11, tunazidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu ni wale watu walioitwa, sawa?
Ndiyo.
Walioitwa. Nisaidie kitabu cha Warumi 8:28.
Kitabu cha Warumi 8:28. Kitabu cha Warumi 8:28.
8. Twende hiyo.
8:28.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Na liseme,
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao,
kwamba Mungu anafanya kazi na wale wanaofanya nini?
wapendao katika kuwapatia mema.
Alafu kwa hiyo Mungu anafanya kazi na wale wampendao, sawa?
Ndiyo, mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Na kuwapatia nini? Umemaliza fungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu tumeona ni wale walioitwa, waliotakaswa ili afanye kazi nao. Kwa hiyo sisi hapa ni kanisa la Mungu, tumeitwa na Mungu ili tufanye kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Wakorinto wa kwanza 3:16.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Uone, yani watu wa Mungu tunapaswa kuelewa kanisa la Mungu ni gani. Nasoma hiyo msomaji.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Neno la Mungu lasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Twende hiyo. Nasemaje? Sasa anatuuliza hata sisi leo kwamba hatujui. Tulikuwa hatujui kwamba tulikuwa tumekusanyika hapa ni kanisa la Mungu ama hekalu la Mungu. Twende hiyo.
Neno la Mungu linaendelea kusema, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kumbe Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hakai kwenye majengo yale yaliyojengwa na watu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hata ukienda labda Katoro ukakuta kuna jengo limejengwa, mabati wameweka vigae, wameweka nini, Mungu hakai humo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nitakuonyesha fungu uone kwamba Mungu kama anakaa kwenye yale majengo. Endelea kusoma msomaji.
Na ule mstari wa 17 neno la Mungu nasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Nasemaje? Sasa Mungu anatoa maelekezo. Ingawaje sisi tumeitwa tuwe watu wake, anatoa angalizo ya kwamba ni kweli sisi tu watu wa Mungu ambao tumeitwa, tumekusanyika kwa sababu ametukusanya hapa, na anasema hivi, ikiwa mtu ataliharibu hekalu lake, twende hiyo,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamwacha mtu huyo eti.
Mungu atamharibu mtu huyo,
Kwa hiyo kumbe hata sisi tulioko hapa, ikiwa tutakengeuka, Mungu atafanyaje?
atatuharibu.
Wakati Yuda Iskariote alipomsaliti aliendelea kuwa hai?
Hapana.
Salifu alikufa.
Ndio.
Kumbe lakini angelitubu, sawa, angelitubu angeliendelea kuwa hai.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu ni watu ambao wameitwa na Mungu, Wakae katika matengenezo mema. Kwa hiyo maliza fungu msomaji.
Neno la Mungu linaendelea kusema, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Nasemaje? Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
ambalo ndilo ninyi, ninyi,
ambalo ndilo. Kwa hiyo kumbe sisi hapa ni hekalu la nani?
La Mungu, La Mungu
Ni kanisa la nani? Kumbe kanisa la Mungu pia ni takatifu. Maana kule kwa Wakorintho tumesoma hivi, kanisa la Mungu ni wale waliotakaswa, sawa?
takatifu. Ndiyo, ndiyo,
Kumbe ukitakaswa unakuwa mtakatifu, unafaa kuwa kanisa la nani?
La Mungu.
Maliza.
Limeisha.
Limekomea hapo.
Ndiyo.
Bwana kubariki.
Amina.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni wewe na mimi. Kwa hiyo sija kukudanganya mtu leo akakwambia hivi, hapo ulipo sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu huwa ni watu. Hapa tumeweka kivuli. Sisi tulioko hapa ndio kanisa. Hiki ni kivuli tumejikinga hapa ili hata jua likiwaka lisituumize. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu hapendi watu wake wahangaike. Sasa leo watu wanahangaika kujenga. Huko tulikotoka tumeacha hela nyingi mno. Tulikuwa tunaahidi mimi nitatoa 50,000, tunajenga kanisa. Kwa sababu tunaambiwa tunajenga kanisa la Mungu. Tena tunaambiwa tunataka tujenge nyumba ya matofali ya buroko.
Ndiyo,
Sasa sikia, unajua kuna watu hawajui Kiingereza, anakuambia buroko ni matofali. Yaani baada ya kusema buroko unajua ni tofali lolote, sawa?
ndiyo,
Sasa akisema buroko anajua amesema buroko, anakuwa amesema matofali yale ya sementi. Buroko ni tofali lolote. Sasa anasema tunataka tujenge kanisa la buroko. Kumbe makanisa ya hao yanajengwa na nini? Na buroko, na mabati.
ndiyo,
Lakini kanisa la Mungu linajengwa na
Na watu.
Iko hivyo tu. Kwa hiyo kanisa la Mungu linajengwa na watu, na kwa sababu hiyo ni watu wale ambao wamekubali kuupenda ukweli. Nisaidie kitabu cha Efeso sura ile ya 2 tuone, maana linajengwa kanisa la Mungu aliye wa kweli.
Kitabu
Kabla ya hiyo nisomee kitabu cha Petro ya kwanza sura ile ya 2 fungu la 5. Kwa anza na hiyo.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ile ya 2 fungu la 5. Twende hiyo.
sura ya 2 fungu la 5.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Twende msomaji.
tasoma
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa, ninyi nanyi
Ninyi nanyi
kama mawe yaliyo hai, mawe yaliyo hai, mawe yaliyo hai,
kama nini? Kama nini? Kumbe sisi ni mawe yaliyo nini?
Hai,
Wale wanaojenga mabati na matofali wanasema ni kanisa la Mungu, hilo haliko hai, sawa?
ndiyo,
Kumbe kanisa la Mungu linajengwa na mawe yaliyo nini?
hai.
Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Kumbe kanisa la Mungu linajengwa na watu walio hai.
amina.
Kwa hiyo kwa sababu watu wako hai, ndio Mungu anakaa humo. Maana amesema hivi, sisi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana mara pengine wakati aliulizwa na watu fulani waliokuwa wajanja, kwamba wakamuuliza swali ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja aliolewa na mwanamume wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wote wakaisha bila kumwachia uzao.
Mpaka 7.
Akasema sasa katika ufufuo au katika kiyama ya wafu atakapofufuka atakuwa wa nani? Yesu akajibu akasema hivi, nyinyi hamujui. Kwa nini hamujui? Ni kwa sababu hamutaki kuelewa. Akasema Mungu sio Mungu wa wafu.
Ndiyo,
Mungu ni wa watu walio nini?
Hai,
Na Mungu akasema hivi kwamba sisi ni mawe yaliyo nini?
yaliyo hai, Mungu wetu.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wetu. Kwa hiyo hata tusiogope, tusiwe na shaka kwamba hapa hatuna Mungu. Mungu yupo, maana Mungu ni Mungu wa watu walio hai.
amina.
Umeona? Ndio maana katika kitabu maliza fungu msomaji kama lijaisha.
Nimaliza, namaliza.
Limalizie.
Mmejengwa muwe nyumba ya Roho, nyumba ya Roho, nyumba ya Roho,
Tumejengwa tuwe nini? Tumejengwa tuwe nini? Kwa hiyo kumbe sisi tumejengwa tuwe nyumba ya nini?
Ya Roho.
Kwa hiyo kumbe Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu tumejengwa. Kumbe kanisa la Mungu linajengwa na watu walio hai. Na kusema walio hai ni wale ambao wamekubali mafundisho ya Kristo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kanisa la Mungu ni watu wale waliotakaswa, wale walioitwa wawe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo sisi tumeitwa tuwe watakatifu. Na kwa sababu hiyo anaeleza ya kwamba sisi ni kanisa la Mungu ambalo tumejengwa ili tuwe maskani ya Roho. Soma kitabu kile cha Efeso 2.
Anza fungu la 19, teremka hapo chini kidogo tuone.
Fungu la 19.
Maana watu wa Mungu wanapaswa wafundishwe leo, wasiendelee kushikilia mafundisho ya uongo kwa watu ambao wanawadanganya uongo. Maana tumeendelea kupitia uzoefu huo wa kuona watu wa Mungu wamedanganywa, ndio maana wameiacha Biblia wakachukua vitabu vya wakuu wao wakaanza kujifunza hivyo. Ni kwa sababu hawajui kanisa la Mungu ni gani. Soma hiyo msomaji.
Kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 19.
Twende msomaji. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Twende hiyo. Kwa hiyo tangu sasa sisi sio wageni wala wapitaji,
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
watu wa nyumbani mwake Mungu.
Watu wa nyumbani mwake nani?
Mungu.
Watu wa nyumbani mwake nani?
Mungu.
Alafu
Mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Sasa nisikilize. Kanisa la Mungu ama kanisa la Yesu lilianzishwa na Yesu kwa wale wanafunzi 12.
Ndio. Ndio.
Lakini Paulo anapoendelea kuhubiri anawaambia Waefeso hivi kwamba ninyi ni watu wa nyumbani mwa nani?
Mwa Mungu.
Kwa hiyo tumeona nyumba ya Mungu ilianzishwa na Mungu mwenyewe ambao ni mwana wake Yesu Kristo.
Mwenyewe,
Kwa hiyo anawaambia Waefeso, ninyi ni watu wa nyumbani mwa nani?
Mwa Mungu.
Sasa endelea kusoma.
Anaendelea kusema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Kwamba hawa Waefeso walikuwa wamejengwa juu ya mitume na manabii.
Na manabii. Na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kumbe kanisa la Mungu huwa limejengwa juu ya mitume na manabii.
Amina.
Alafu Yesu Kristo ni jiwe kuu la wapi?
La pembeni.
Labda watu wanaweza wasijue kitabu cha Isaya, Isaya 28:16. Wanaweza wasijue kwamba Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Toka enzi zile Yesu amewekwa ili awe jiwe. Mafundi wanaelewa. Yaani kwenye kona kama hapa huwezi kuweka kajiwe kadogo kama hapo kwamba unainua msingi, haiwezekani.
Hamna.
Lazima uanze na mawe, jiwe kubwa. Alafu hilo jiwe utaanza kupanga ile mawe madogo madogo yanafuata. Alafu hata kule tena kuna jiwe.
Ndio.
Kwa hiyo lazima jiwe kubwa liwe mwanzo hapo ili kuinyosha nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Mungu wananyoshwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma sasa hiyo.
Kitabu cha Nabii Isaya sura 28 na ule mstari wa 16.
Anasemaje?
Na Mungu anasema, Kwa ajili ya hayo Bwana, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi.
Twende hiyo. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi.
Tazama naweka jiwe katika Sayuni.
Tazama nafanyaje?
Naweka jiwe katika Sayuni. Liwe msingi.
Liwe nini?
Liwe msingi. Jiwe lililojaribiwa. Jiwe la pembeni.
Liwe la pembeni.
Lenye thamani.
Lenye nini?
Lenye thamani.
Lenye nini?
Lenye thamani.
Alafu
msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka.
Twende hiyo.
Mstari wa 17.
Maria umeshafika mwisho.
Umefika mwisho.
Kwa hiyo kumbe toka katika kipindi cha mitume na cha manabii, Mungu aliweka jiwe.
Ndio.
Ndio maana tumeendelea kupitia uzoefu wa kujua hivi kwamba mwana wa Mungu aliwekwa tangu misingi ya nini?
Ya ulimwengu.
Si tulikuwa tunasoma, ilikuwa jana ulikuwepo?
Ndio.
Tuliona Mungu tangu mwanzo.
Ndio.
Tulisoma ile kitabu cha Ufunuo 10 na ngapi, 13, kwamba Yesu amewekwa tangu mwanzo.
Ndio.
Akawekwa. Kwa hiyo amewekwa Yesu ili tuendelee kufuata maelekezo yake. Kwa hiyo sisi tunafuata maelekezo ya Kristo, ndio maana tuko hapa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hili ni kanisa la Mungu ambalo ameliasisi mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu tunayo sababu ya kuendelea kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe, ili kila mtu atakayeamini na kuingia katika kanisa la Mungu aweze kuwa na uzima wa milele. Lakini tusipofanya hivyo, watu wa Mungu wataendelea kupotea.
Amina.
Lakini pia watu wa Mungu wanapaswa wafundishwe namna ya kuenenda katika kanisa la Mungu. Timotheo 3:15, tusome hiyo.
Kitabu cha Timotheo 3.
3:15.
Timotheo wangapi? Wa kwanza?
Timotheo ya kwanza
3:15.
Anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo Sura ya 3 na ule mstari wa 15.
Twende hiyo.
Neno la Mungu linasema, lakini nikikawia,
Unasemaje? Lakini nikikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, Paulo kama takawia, anapaswa Timotheo ajue namna ya kuambia watu jinsi ya kuenenda katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Aliye nini?
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Iliyo kanisa la Mungu aliye nini? Na tumeshaona kanisa la Mungu ni wale walioitwa, sawa?
Aliye hai. Ndio.
Kwa hiyo kumbe nyumba ya Mungu aliye hai ambao ni kanisa lake, watu wa Mungu wanapaswa kufundishwa namna ya kuenenda hapo kwenye kanisa la Mungu. Yaani ikiwa utaiamini injili hii, ukija hapa lazima ufundishwe namna ya kuwa unakuja kukusanyika. Unajua kwa kuwa wale sio kanisa la Mungu, sawa? Wao huwa wanafundisha vyovyote vile wanavyotaka. Wakitaka iwepo gwaride wanapiga. Sasa sio kanisa la Mungu hilo, maana kwenye andiko hakuna gwaride.
Ndio. Alipo.
Sawa? Haya, mahala popote wanapokutana, awe amesuka anaenda, sawa?
Ndio.
Lakini kanisa hili kwa sababu ni la Mungu, Mungu anatoa utaratibu namna ya kuenenda hapo, sawa? Kwa hiyo tunaendelea kujifunza.
Ndio.
Tunaendelea kujifunza na watu wa Mungu wataelewa. Hebu kidogo tusome kitabu cha Waebrania 3:5 na 6. Tuone hiyo.
Kitabu cha Waebrania 3
Fungu la 5 na la 6.
Tasoma.
Inasomaje?
Waraka kwa Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 5. La Mungu linasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote.
Inasemaje? Kwamba tulisoma, tulijifunza Musa aliambiwa ajenge nini? Hekalu, sawa?
Ndio.
Kumbe kwenye hekalu lile alikuwa amejenga Musa ama ile hema alikuwa Kwa hiyo hata leo kwenye kanisa la Mungu watakiwa wawe wa nini?
Mwaminifu. Mwaminifu.
Soma sasa.
Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Sawa. Twende.
Bali Kristo kama mwana,
Bali Kristo kama mwana
juu ya nyumba ya Mungu, Ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
juu ya nyumba ya nani? Ambayo nyumba yake ni akina nani?
Ni sisi.
Ambayo nyumba yake ni akina nani?
Ni sisi.
Kumbe sisi ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sisi ni nyumba ya Mungu, sawa?
Ndio.
Anapozungumzia nyumba ya Mungu anazungumza kanisa la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo na Kristo yeye anasema Yesu yuko juu ya kanisa la nani?
La Mungu.
Iko hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu tuendelee kuwakaribisha na kualika muweze kuingia katika kanisa la Mungu ili Kristo aweze kuwa juu yenu. Na tulikuwa tukiendelea kujifunza mafundisho katika juma ambalo limefika, tulikuwa hapo jana ya kwamba kanisa la Mungu, watu wa Mungu wamelipotosha. Watu wa Mungu wamevaa vazi ya Ukristo. Tukajifunza pia kwamba kuvaa vazi ya Kristo huo ni uhaini, huo ni wizi. Yaani wewe unaiba sura ya mtu mwingine unavaa ili uende kufanyia uhalifu. Yaani unachukua jina la mtu ukalifanyia uhalifu. Kwa hiyo tukawataka watu waachane na tabia hizo, waje kwa kanisa la Kristo, hivyo waendelee kuitwa Wakristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 3:27.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 27.
Tusome hiyo tuone. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema 3:27. Tumishi haipo.
Haifiki?
Haifiki.
Haifiki?
Ndio.
Inafika ngapi msomaji? 23.
23.
Soma hiyo tuone.
Nanyi ni wa Kristo.
Nanyi ni wa Kristo, ni hapo hapo msomaji, soma hiyo.
Na Kristo ni wa Mungu.
Sisi ni wa Kristo.
Ni wa Kristo.
Na Kristo ni wa nani?
Na Kristo ni wa Mungu.
Kumbe sisi ni wa Kristo kwa sababu ni kanisa la Kristo.
Na Kristo.
Na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Sasa kumbe sisi ni wa Kristo, sawa?
Ndio.
Na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Sasa kwa sababu sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu, Yesu ana mpango kutupeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Yohana 14. Maana tumeona sisi ni wa Kristo.
Na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Ni wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja kuchukua Wakristo ambao ni wa kwake, na tukaona Kristo ni wa Mungu. Na kwa sababu Kristo ni wa Mungu, ndiye aliyekuja hapa duniani ili kuja kulifundisha kanisa lake, ili ya kwamba ifike mara awapeleke kwa Mungu. Soma hiyo.
Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza.
Anasemaje? Anasemaje?
Neno la Mungu nasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Sasa anawatia moyo kanisa lake wasifadhaike mioyoni alafu
mwenu, na mwamini Mungu,
kwamba ikiwa tunamwamini Mungu Na tumwamini na Kristo.
niaminini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu
Anasemaje? Kwamba nyumbani mwa Baba yake Sasa kanisa la Mungu linatua moyo ya kwamba nyumbani mwa Baba yake na Kristo tuna makao nini?
na makao mengi. Makao mengi.
Na kama sivyo angefanyaje?
Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Twende.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Atakuja tena tufanyaje?
Awakaribishe kwangu.
Kwa hiyo sisi ni Wakristo na Kristo ni wa Mungu, sawa? Kwa hiyo
Ili niwepo, ili mimi na anasema ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Naam. Kwa hiyo kumbe Kristo anatamani kuja kuwakaribisha Wakristo, sawa?
Ndio.
Ili mahala alipo yeye na kanisa lake lifanyaje?
Liwepo.
Kwa hiyo Kristo anakuja kuchukua hili kanisa alipeleke pale alipo yeye.
Ndio.
Nisaidie kitabu cha Yohana 12. 12 anza na 26.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 26.
Twende hiyo.
Neno la Mungu nasema, mtu akinitumikia.
Nasemaje? Sasa kumbe tumeshaona kanisa la Mungu ni watu, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo anatoa maelekezo, mtu akinitumikia.
Na anifuate.
Afanyaje?
Na anifuate.
Kwa hiyo tuna wale watu wanaosema ni Wakristo wanatakiwa wafanyaje? Wamfuate Kristo.
Wamfuate Kristo.
Maana ili waweze kuwa Wakristo lazima wamfuate nani?
Kristo. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Na mtumishi wangu ndipo atakapofanyaje?
Atakapokuwapo.
Kumbe kanisa la Mungu huwa ni watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo watu wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Kanisa la Mungu limewekwa ili liweze kutumika, ili liweze kuzaa, sawa?
Ndio.
Unajua kuna mafundisho mengi duniani. Watu wa Mungu wamepotezwa kwa sababu hawasomi. Kanisa, tutaendelea kujifunza. Kanisa huwa linazaa, na likizaa lazima lizae watoto wa Mungu, na watoto wa Mungu kazi yao pia ni kuendeleza kazi ya Mungu ili waweze kuakisi tabia ya Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tukubali kutumika. Saidia kitabu cha Wafilipi.
Kitabu cha Wafilipi
1, ili uone kanisa la Mungu kama halikuendelea kufanya kazi. Wafilipi anza fungu lile la 6.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 6.
Anasemaje?
Na Mungu nasema, nami niliaminilo ndilo hili,
Anasemaje? Nami niliaminilo ndilo ni hili, Ya kwamba namna gani?
ya kwamba Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu,
Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Oh, kwa hiyo kumbe yupo aliyeanza kazi ndani yetu. Kwa sababu sisi ni kanisa la Mungu, kuna kazi ambayo tumewekewa ndani yetu, na anasema yeye huyu aliyeianza ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kitabu hicho cha Wafilipi sura ya 4 tusomepo.
Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa kwanza.
Anza fungu la kwanza
Basi ndugu zangu, wapendwa wangu, na waonea shauku, furaha yangu na taji yangu.
Basi ndugu zangu, wapendwa wangu, twende hiyo, Sawa.
Hivyo simameni imara katika Bwana.
Tusimame imara katika nini?
Katika Bwana.
Kwa hiyo sisi hapa tunapaswa tusimame imara katika nini?
Katika Bwana. Wapenzi wangu. Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Namsihi Euodia.
Na nini? Namsihi nani?
Euodia.
Euodia, soma twende.
Namsihi na Sintike.
Sawa.
Wawe na nia moja katika Bwana.
Wawe na nia nini katika nani?
Nia moja katika Bwana.
Kwa hiyo
Mstari wa 3.
Twende.
Naam. Nataka na wewe pia.
Na wewe pia.
Mjoli wa kweli.
Na wewe pia mjoli wa kweli.
Wasaidie wanawake hao.
Wanawake hao wasaidiwe.
Kwa maana walishindania injili pamoja nao.
Kwa hiyo kumbe kwenye kanisa la Mungu na wanawake Na wao wanashindania nini?
wamo. Imani.
Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu sio la wanaume tu. Na wanawake ni wamo katika kanisa la nani?
La Mungu.
Tena wanashindania nini?
Injili.
Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu limejengwa kwa wanawake na wanaume na watoto, sawa?
Amina.
Kumbe kanisa la Mungu linakamilishwa na watu wa namna hiyo. Wanaume na wanawake wote hao wanakuwa ni kanisa la Mungu kwa sababu wana jukumu la kuendelea kuishindania imani. Sasa msomaji, kuna watu naenda kumalizia somo hili, niache nafasi kwa wengine, kama kutakuwa na nyongeza na swali watu wataongezea, ili somo lipanuke.
Naam.
Lakini nisema ya kwamba kanisa la Mungu ni wale wale walioitwa. Kwa sababu gani? Wameitwa wawe watakatifu. Nimalizie mafungu mawili halafu mtakabidhi kisemeo kwa mwenyekiti. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14:12.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Tumeitwa ili tuwe watakatifu. Kuna sifa zinazoweza kutufanya kuwa watakatifu. Soma hiyo.
Ufunuo wa Yohana 14:12. Neno la Mungu linasema.
Nasemaje?
14:12.
Na liseme.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Kwa hiyo penye subira, hapa penye subira tuwe na uvumilivu. Watakatifu wanapaswa wawe na nini?
Hao wazishikao amri za Mungu.
Kwa hiyo watakatifu wanatakiwa wawe na subira wakizishika na amri za nani?
Za Mungu.
Halafu Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu sifa yake ni kuzishika nini?
na imani ya Yesu. Amri za Mungu.
Na sifa ya pili kufanyaje?
Ni kushika imani ya Yesu.
Kuwa na imani Kuwa na imani ya Yesu.
Ndio.
Ndio maana katika mafundisho tumeendelea kukutana watu tunawauliza, hivi unajua imani ya Yesu? Wanasema hawaijui. Tutafundisha, tutaendelea kufundisha watu wajue namna ya kuzishika amri za Mungu. Na tuliona kuna watu wamezivunja amri za Mungu, lakini bado wanajisema wao ni kanisa la nani?
La Mungu.
Tumeona kuna watu ambao wamekuwa wakiabudu sanamu, lakini bado wanasema ni kanisa la nani?
La Mungu.
Sasa Mungu awahurumie na wasaidie. Na watu hao wanaendelea kujenga majengo makubwa makubwa wakidhani Mungu anakaa hapo. Maliza kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ili kwamba watu wa Mungu tuwaalike waje kwa kanisa la Mungu, waache kuzivunja amri za Mungu, waache kuabudu na masanamu na mengineyo. Soma hiyo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 24.
Anasemaje?
Na Mungu anasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo.
Mungu anasemaje? Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo.
Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
Yeye ni Bwana wa nini na nini?
Wa mbingu na nchi.
Alafu
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa nini?
Kwa mikono.
Kwa hiyo Mungu hakai huko. Mungu anakaa hapa kwenye kanisa la Mungu ambalo anashika amri zake, ambalo pia lina amri za nani? Za amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo kumbe Mungu hakai huko kwenye yale majengo yaliyojengwa na watu, hakai hapo. Hata sisi hapa tukitoka, Mungu habaki hapa kwenye kahema. Mungu anatembea pamoja nasi. Ndio maana katika kile kitabu cha Wakorinto anazungumza hivi kwamba pana mpatano gani kati ya Mungu na nini na Beliali, sawa?
Ndio.
Na akazungumza hapa akasema hivi kwamba ikiwa kuna kanisa la Mungu ambalo halipaswi kujichanganya kukaa mahala palipochafuka, akasema anashauri ya kwamba litoke hapo, maana alisema mimi nitakaa ndani ya kanisa lake na ndani ya kanisa lake atafanyaje? Atatembea. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa kwenye majengo ambayo ni mabati na matofali, anakaa katika kanisa la Mungu ambalo ni wewe na mimi, akimaanisha mawe yaliyo hai. Kwa hiyo nimkaribishe sasa mwenyekiti aweze kusimamia hapa, kama kutakuwa na aliye na nyongeza aongezee, na kama kutakuwa pia na swali mtu wa Mungu ama watu wa Mungu watauliza. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu na Ameendelea kutuongoza na kutupatia mafundisho yake kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha. Hivyo kwa dakika 2 zilizobaki, kama kuna mtu ana swali, nipate kuona kama kuna mtu ana swali. Hakuna. Kwenye nyongeza, karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nyongeza.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndugu zetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mada hii iliyotoka na imefundishwa vyema. Maana leo watu wamefungwa katika dhamiri zao katika majengo, wakiambiwa kwamba ukitoka humu umetoka ndani ya kanisa la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo maana yake kwamba kutoka ndani ya kanisa la Mungu ni kutoka kwenye mafundisho ambayo hilo kanisa la Mungu linaamini. Kwa hiyo mtu akitoka katika hayo mafundisho ametoka kwenye kanisa la nani?
La Mungu.
Na akikaa katika hayo mafundisho amekaa kwenye kanisa la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo mimi nyongeza yangu tu kwamba nahitaji kuwatia moyo wale ambao wanaipenda kweli kwamba kukaa katika kanisa la Mungu ni kukaa katika ukweli wa neno la Mungu ambao Mungu amelipatia kanisa lake. Nitasoma tu fungu moja katika Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake wa 6. Soma msomaji.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 6.
ndiyo Na mstari wake wa 6.
Tasoma.
Ndiyo.
8:6 nitasoma.
Neno la Mungu linasema,
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Lakini kwetu sisi kanisa la Mungu, Mungu ni mmoja tu. Ndiyo.
Aliye Baba.
Kwa hiyo Mungu mmoja wa Biblia ni nani?
Baba.
Ni Baba. Ndiyo, endelea.
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Ndiyo.
Nasi tunaishi kwake.
Ndiyo.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye tumeona kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Endelea mtumishi.
Ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo.
Ndiyo.
Na sisi kwa yeye huyo.
Amina. Kwa tunaona ya kwamba kanisa la Mungu lina Mungu mmoja tu aliye Baba, ambaye kwake vitu vyote vinatoka. Lakini kuna Bwana mmoja Yesu Kristo ambaye yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini kwamba kanisa la Mungu, Mungu hulipatia roho wake au roho yake ambao pia ni roho ya mwanae. Katika kitabu kile cha Warumi, hebu tulisome hilo fungu tusiliache.
Kitabu cha Warumi.
Maana tukikomea tu hapa mwanzoni wanasema basi nyie mnamkataa Roho Mtakatifu. Sio? Hebu soma hiyo Warumi 8 mstari wake wa 9. Soma mtumishi.
Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9.
8 mstari wake wa 9.
Neno la Mungu linasema, Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
linasemaje? lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamufuati mwili,
ninyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata nini?
bali mwaifuata Roho. Roho.
Na hiyo roho, malizia mtumishi.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Yaani huyo sio Mkristo kwa kifupi.
huyo si wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo maana yake kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, kama ambavyo tumeona kwamba sisi ni hekalu la nani?
La Mungu.
La Mungu. Maana Mungu anakaa ndani yetu pale anapotupatia roho yake au roho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tumefundishwa na kuona ya kwamba huu ndio ukweli kwamba kanisa la Mungu sio hayo majengo. Sasa mtu mwingine anauliza kwamba kwa hiyo nyie sasa wana matengenezo hamjengi? Tunajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajenga, lakini tunapojenga tunajenga kivuli cha kukutanikia ili kwamba watu wa Mungu wanapokuja pale wasipigwe nini?
Jua.
Watu wa Mungu wanapokutana pale wasinyeshewe nini?
Mvua.
Na pale wanapokutana hapo sasa watu wa Mungu panaitwa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama wakikutana chini ya mti hapo ni pa nini? Patakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu watuelewe kwamba tunapozungumza kanisa la Mungu hatuzungumzii lile jengo ambalo limejengwa kwa matofali na simenti na nini na mabati. Kanisa la Mungu ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hao wanaitwa kanisa la Mungu kwa sababu wamebaki kwenye imani ya nini? Ya Mungu. Basi Mungu atubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli inapendeza. Sasa kuna fungu nilikuwa nimesahau, lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha.
Amina.
Watu wa Mungu wana roho wa nani?
Wa Mungu.
Na roho wa Mungu ni roho wa nani?
Wa Kristo.
Kitabu cha Wagalatia 4.
Kitabu cha Wagalatia
4. Wagalatia 4:6. Ili ya kwamba watu wa Mungu wafarijiwe. Sasa Maana pasipo kuwafariji wataendelea kulidharau kanisa la Mungu. Soma hiyo msomaji.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 6, neno la Mungu nasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Wana roho anasema ninyi kwa kuwa mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe.
Mungu amefanyaje?
Alimtuma Roho wa mwanawe,
Lakini Warumi tumesoma mtu asiyekuwa na roho wa Kristo sio nani?
sio wake,
Kwa hiyo kumbe ni hivyo tu. Kumbe Wakristo wana roho wa nani?
wa mwanawe.
Wana roho wa Kristo. Ili uweze kuwa Mkristo lazima uwe na roho wa Kristo, na kwa sababu hiyo kuna sababu inayotufanya sisi tuwe wa Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Maana watu wa Mungu, waraka wa kwanza wa Yohana 3:24.
Kitabu
Kuna ndio maana tukaona ya kwamba watu wa Mungu sharti wawe na sifa mbili, amri za Mungu na imani ya Yesu. Soma hiyo msomaji.
waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 3, sura ya 3 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, na naye azishikae amri zake hukaa ndani yake.
3:24. Twende. Naye afanyaje? Naye anayefanya nini?
Azishikae amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Hukana ndani. Alafu kwa sababu gani?
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Kwa hiyo anayefanyaje?
Aliyetupa
Kwa hiyo Kristo anawapatia roho Kwa hiyo Mungu tunapozishika amri zake anatupatia roho Kwa hiyo sisi hatupewi Mungu roho, tunapewa roho wa Mungu.
wake. wake. Wa Mungu.
Wengine wapewa Mungu roho, sisi tunapewa roho wa nani?
Wa Mungu.
Na tukaona Mungu roho ni nani?
Ni shetani.
Tuliona hivyo tu kwamba ukisema Mungu Roho Mtakatifu umesema ni shetani. Kwa hiyo watu wa Mungu wanapewa roho wa shetani, huku watu wa Mungu wanapewa roho wa Mungu. Sawa?
Amina.
Basi mwenyekiti, karibu uendelee pia, lakini nipende tu kusema watu wa Mungu tunapaswa kuzishika amri zake ili Yesu akae ndani yetu kwa huyo roho aliyetupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko hivyo, kanisa la Mungu lina roho wa Mungu, halina Mungu roho. Kwa hiyo watu wa Mungu msiendelee kung'ang'ana huko, mnang'ang'ana kwenye mabati na manini, huko mnafundishwa uongo. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli mwenye masikio amefanyaje?
Amesikia.
Kwa sababu tuliuliza swali hapa, tuliuliza mwenye swali akakosekana. Nafikiri watu wameelewa.